Sijawahi kuona Arusha, sijawahi kuona huo wema ambao mama amenitendea. Ilikuwa huu mtoto wangu Epi hajaenda kwa jina anaitwa Epi, alienda kwa jina anaitwa Kare, na miaka 16 amemaliza la 7.
Ni miezi miwili sasa imepita mara baada ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 24 aliyejulikana kwa jina moja la Kelvin, mkazi wa kata Ilboru mkoani Arusha, anadaiwa kumrubuni na kumtorosha mwanafunzi wa kike mwenye umri wa miaka 12 anayefahamika kwa jina la Happiness Pendaeli anayesoma darasa la 6 katika shule ya msingi Ilboru mkoani Arusha. Hatimaye mwanafunzi huyo amepatikana katika wilaya ya Longido mkoani Arusha. Akizungumza na Swahili Media, mama mzazi wa Happiness amefurahia kumpata mtoto wake akiwa hai na kumshukuru Mama Eliza Msamaria aliyemsaidia mtoto wake. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment.
Kwa jina naitwa Margaret Fredi Temba. Nilipotelewa na mtoto tarehe 1 ya mwezi wa pili. Pata taarifa kwamba amepatikana Loliondo. Ilikuwa tarehe 17 ya mwezi wa 3. Hiyo taarifa nilipokea kwa dadangu. Akanipigia simu, ndugu yangu njoo, mtoto amepatikana. Nikamwambia amepatikana wapi? Akaniambia we njoo, funga mlango njoo, twende hapo Central utamkuta mtoto. Kwa kunipa matumaini nilifunga mlango nikaachia majirani mtoto. Kufika kwa dadangu, dadangu akaniambia mtoto, nilikwambia hivyo ili usikate tamaa, uendelee kujipa matumaini, ila mtoto ameshapatikana na yuko Loliondo. Nikamuuliza Loliondo amefika afikaje mtoto? Akaniambia Mungu si mwanadamu, ndo aliyefanya njia na ndo aliyefungua njia. Kuna mama aliyempata mtoto na ndo yuko naye, lakini amekabidhiwa na ustawi wa jamii kutokana na kijiji ambacho mtoto aliyokutanwa yeye, mtoto alipokutana huko. Kijana anayeitwa Kelvin alimchukua mtoto kutoka Arusha kumpeleka Loliondo kumtorosha. Kufika kule akaenda kumfanishia kazi. Baadaye ule mama akamwona mtoto yuko hotelini anakula chakula. Ule mama akafuatilia mpaka akajua mtoto huyu sio wa huku, na kutokana amerushwa mtandaoni, ule mama akawa anafuatilia na mwenyekiti na balozi bila ule kijana kujua. Baadaye yule kijana baada ya kujua ameshabundulika huyo hoteli anayompeleka mtoto, akabidi amuite mtoto ambaye ni Happiness, njoo kwenye mahindi yaliyoko magereza unikute shambani. Akampigia Happiness simu, ule mama akamwambia una simu ya Kelvin? Akamwambia ndio. Sasa mdanganye aje hapa hapa hotelini. Akishafika hapo hotelini tunajua jinsi ya kumkamata. Akamwambia hapa naona kama kuna watu wawili watatu hapo hotelini. Alimwambia kama kuna watu wawili watatu, ule mama tayari ameshamshikilia mtoto na balozi na mwenyekiti. Wakamdanganya huyu mtoto atumie kauli nzuri kwa ule kijana ili aweze kukamatwa kirahisi. Kijana akamwambia siwezi kuja huko bwana, nimechezwa na machale. Wewe njoo huku kwenye mahindi huku magereza unifate, ambao ni Kelvin. Ajui mtoto ameshawekwa chini ya ulinzi. Mtoto akaambiwa tumia njia ya unyenyekevu tumpate. Baada ya kupatikana Kelvin, baada ya kuona mtoto sasa ameshabanwa sana, akamwambia ai, wewe si hauji? Akamwambia nakuja bana, nakuja sasa hivi. Alipomwambia nakuja sasa hivi, tayari kijana akaenda kupatikana saa 12 jioni. Wamasai ndo walimshika na wakampeleka wapi? Kituoni. Kituoni ndo akapelekwa mahakamani, ambapo sikuwepo. Huyo mama aliyokoko Msamaria mwema aliyempokea mtoto wangu ndo aliyeshikilia hiyo kesi ya ustawi jamii na mahakama. Alhamisi ndo nikaitwa, niliitwa Jumatano tarehe 6. Kwa hiyo nikaondoka Alhamisi. Nikapigiwa simu, njoo mahakamani mama wa mtoto Maana kijana anasema wewe ndio umemkabidhi mtoto we pamoja na dada yake. Nikamwambia haina shida, takuja na cheti cha mtoto na tarehe ya mtoto ninayo kichwani, takuja. Kufika mahakamani nilikutana na mtuhumiwa anaitwa Kelvin. Kufika pale mahakamani tumesimama mimi na yeye, mtoto aliambiwa asogee kidogo ili tukae mimi na mtuhumiwa. Mtuhumiwa akahojiwa, unamfahamu mama? Akasema simfahamu. Nikaulizwa, mama unamfahamu kijana? Nikamwambia simfahamu. Ila kinachonisikitisha, alianzaje kumtorosha mtoto wangu mpaka huku na alikuwa ana malengo gani? Nilichojibiwa na mahakama ya kule, waliniambia huyu kijana ashafanya tukio wapi? Arusha, la kumchoma choma binti wa watu. Kesi ikawa iko Kisongo. Baada ya Central Road kubwa ya Arusha alipelekwa Kisongo. Baada ya Kisongo akarudishwa wapi? Loliondo, ndo alienda kusomea namba. Kwa hiyo hili tukio sio la mara ya kwanza wala la pili. Inasemekana pia alishabaka huko Kidinga kwao. Ilikuwa huyu mtoto wangu Epi hajaenda kwa jina anaitwa Epi. Alienda kwa jina anaitwa Kare, na miaka 16 amemaliza la 7. Huyo mama ametumia busara sana. Alifuatilia na mwenyekiti na balozi ambao ndo mwenye huyo mama huyo mwenye hoteli. Akaacha shughuli zake kufanya ili kutetea mtoto wa Mama Samia asipotee, na ni mwanafunzi. Namwambia ule mama tu anaitwa Mama Eliza. Mama Eliza, mahali ulioko Loliondo, nadhani unanielewa mimi ni mama yake Epi. Mungu akubariki, akulinde na familia yako yote. Ulioyatenda sio kwa ajili yangu wala sio kwa ajili ya mwanadamu mwingine. Umetenda kazi yako na unafanya yote kwa sababu ya Mama Samia, na pia na wewe kwako. Hujui leo kwangu au kesho kwako, hujui, ila nakushukuru mamangu, umenitendea mema. Ingekuwa si wewe nisingempata mtoto wangu. Mama Eliza, ingekuwa si wewe nisingempata mtoto wangu. Mama Eliza Loliondo, nakuheshimu. Tumekatiana jina mama mkwe, mama mkwe, lakini endelea kunifuatilia kesi yangu mwanzo mwisho. Upendo aliyenionyesha ni mkubwa, kwa sababu kuna wazazi wengine wanajali biashara zao, kwamba mteja anapoingia hotelini ni kula kuondoka au kunywa baa kuondoka, lakini ule mama alitenda wema ambao sijai kuuona. Yaani ameonesha wema ambao sijawahi kuona Arusha, sijawahi kuona huo wema ambao mama amenitendea. Sijawahi ona Arusha, sijawahi uona kweli, nisiseme uongo, sijawahi uona wema ambao Mama Eliza amenitendea mama mkwe. Na furaha sana kumpata mtoto wangu, maana anapumua na yuko vizuri. Nishakata tamaa kwamba mtoto wangu hayuko tena, kutokana utekaji ni wengi, wanateka watoto. Nikaona sasa siko na mtoto tena, huenda amenyongwa akawekwa kwenye gunia akatupwa alipotupwa. Lakini niliendelea kumsihi Mungu, nikamwambia Mungu, wewe ndio uliyenipa na wewe ndio utakayenirudishia. Kama ni wa kwangu utanirudishia, maana wewe ndio uliyenipa. Kama sio wangu basi Mungu ndio unajua. Happiness amenieleza tukio la kuondoka ilikuwa ni sababu ni nini. Happiness amesema kuondoka kwangu mama sijapenda. Niliacha ndoo bombani nikaondoka kumfuata huyo kijana. Na baada ya tukio kufanyika Aliniwekea kitambaa cheupe kwenye mdomo. Kufika kwenye basi, yani nilikuwa natembea mama kwenye toyo, lakini kufika kwenye basi nikaa nalegea tu, nasikia mwili unalegea, ndo kupoteza ufahamu kwenye basi, akajikuta yuko Loliondo. Kufika Loliondo, kijana akasema, akamwambia mtoto wangu, mtoto akamuuliza huku ni wapi? Akamwambia mtoto, usiniambie huku ni wapi, we nyamaza tu, tena ukinichezea hata naweza nikakuua. Nashukuru Mungu nimempata, na huyo mama alinisaidia pia, namshukuru Mungu amlinde na familia yake yote, na nitarudi Loliondo kumshukuru pia.
Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Jamila Mohamed.